Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliyeko mbele yako naitwa Mchungaji Rehema Edward Sanga, natoka wilaya ya Mbalizi, natumika ushirika wa Horongo, kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi. Nawaletea neno la Mungu. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, mfalme mwema, ninakuja mbele za uso wako tena, ninaomba rehema, ninatubu kwa ajili yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya Watanzania wote wanaonisikia katika jina la Yesu. Ibada hii ninaileta mikononi mwako majira haya, ninaomba Roho Mtakatifu sema nasi, usinyamaze kwa ajili yetu. Onekana e Bwana, ukijifunua kwa viwango vikubwa, kwa jina la Yesu, amen. Nakuletea neno la Mungu kutoka Kiongozi Kalenda. Neno hili linapatikana kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari ule wa 17 hadi 18. Na somo la pili linapatikana kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 7 hadi wa 8. Na kutangulia kwa kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Danieli linasema, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Na somo la pili ambalo linapatikana Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Maneno ya Mungu yanasema, haya ndiyo maneno anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye na kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Naye nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitukuza neno langu, wala hukulikana jina langu. Asante mtazamaji wa TV Baraka unayenisikia sasa. Neno la Mungu linasema, linazungumzia habari za mtumishi wa Mungu Shadraka, Meshaki na Abednego, ambaye mfalme alitangaza amri ya kwamba watu wote wanapaswa kusujudia sanamu, lakini hawa vijana watatu walisimama kwa imani na kukataa kuisujudia ile miungu na ile sanamu, na hawakuwa na hofu kwenye mioyo yao. Walisema kwa kinywa chao ya kwamba hawako tayari kusujudia miungu au sanamu ambayo mfalme ameisimamisha. Na ukiangalia somo lile la pili, nalo anazungumza habari ya kusimama kwa ujasiri kumsema Yesu na kuamini ya kwamba yeye anaweza. Na kwa sababu ya imani yao ambayo waliibeba, wakaamini ya kwamba Mungu aliye naye ni mkuu kuliko sanamu aliyoisimamisha mfalme. Na ndipo walikataa, wakasema hatuko tayari kuisujudia hiyo sanamu. Na kwa sababu kwa ulimi wako unaweza ukafa, Ukisema nitakufa, ni kweli utakufa, kwa sababu uweza wa ulimi wako waweza kukufanya kuwa mzima, na ukiamini ya kwamba naweza nikafa, na ni kweli utakufa kulingana na imani yako. Kwa kilichofanya kazi kwa Shadrach na Meshaki ni imani iliyokaa ndani thabiti. Waliamini kwamba Mungu aliye naye ni mkuu kuliko sanamu aliyoisimamisha Nebukadneza. Na ndiyo maana walisimama kwa imani wakasema, hatutaisujudia hiyo sanamu kwa sababu tuliye naye ni mkuu. Nataka nikwambie Mtanzania ya kwamba Mungu ukimwamini, yeye ni Mungu, anaweza kufanya mambo makubwa ya ambayo yamefichika na hayaonekani machoni pako. Na ndiyo maana watu wengi wanayumba. Ukipitia, ukifuatilia maneno haya ambayo watumishi wa Mungu walisimama kwa imani, walijua Mungu anayemwabudu ni Mungu anayeishi na ni Mungu anayedumu. Na kwa sababu walijua uweza alionao Mungu ni mkuu kuliko mfalme Nebukadneza. Na kwa sababu walikuwa na imani na Mungu akawatokea. Baada ya kuwatokea, katikati yao aliwatupa vijana watatu, nao wakiwa kwenye tanuru la moto. Mfalme akaona watu wanne. Alipoona watu wanne akakiri ya kwamba nimeamini kwamba Mungu wa Shadrach na Meshaki ni Mungu anayedumu na ni Mungu anayeishi, ni Mungu ambaye ana mambo makuu kuliko Mungu ambaye ninamsujudia mimi. Sasa ninakushauri Mtanzania ambaye unanisikiliza kupitia TV Baraka, kuanzia sasa hebu mtumainie Mungu. Njoo kwa Yesu aliye salama ya maisha yako. Watu wengi wameyumba na imani zao, wanatangatanga wakitafuta visaidizi. Watu wengi wamekuwa wavivu kusoma neno la Mungu, na watu wengi wamefika mahali hawamwamini Mungu anayemwabudu, ila wanaamini vitu. Kama Shadraki na Meshaki walimjua Mungu. Hebu mjue Mungu, mwana wa Mungu. Ukimjua Mungu, yeye ni vyote katika vyote. Tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Unapokuwa unajua kwamba Mungu yupo, yeye hajawahi kushindwa, yeye hajalala kwa ajili yako, wala hajawahi kuomba likizo namna ya kukutunza, namna ya kukuhifadhi. Umetangatanga Mtanzania kwa muda mrefu, ukihangaika na mambo mengi. Yesu yupo ambaye alitenda kipindi cha Shadraki na Meshaki kwa imani. Hata sasa anaonekana, hata sasa anaponya. Inawezekana umekata tamaa kwa ajili ya magonjwa yanayokutesa, yuko Mungu anayeponya. Inawezekana umekata tamaa na magumu unayoyapitia, lakini nataka nikutumainishe mwana wa Mungu kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayefanya, ni Mungu anayetenda. Njoo kwa Yesu awe salama yako. Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu ni kila kitu. Ukimwamini yeye utavuka kila viwango, kila mahali utapita. Hata kama vita vingekuwa ni vikali, neno la Mungu linasema, mwanangu usiogope, mimi ni baba yako. Hata kama wapanda farasi, hata kama punda na wapanda farasi na majeshi yakajipanga kwa ajili yako, yeye ni mwaminifu, atapigana na watesi wako, atapigana na maadui zako. Njoo kwa Yesu awe salama yako. Mwana wa Mungu, unachelewa, dunia imekuvuta panatosha. Acha hayo yote unayoyatenda. Wengine wamekimbilia mahali ambapo sio salama, wakafikiri ni salama. Hebu tusome maandiko yanasemaje. Nyakati za mwisho kutakuwa na mambo mengi ya kutisha, na haya tunayaona sasa. Yesu peke yake hajabadilika. Dunia imebadilika, mambo yote yamebadilika, lakini Yesu wa Nazareti hajabadilika. Njoo kwa Yesu awe salama yako. Mwana wa Mungu, ukimwamini Yesu ndiye tumaini lako. Ukimwamini Yesu ndiye anayeweza kukuponya. Ukimwamini Yesu, yeye anaweza kukushindia. Iwe ni ndoa inakusumbua, iwe ni uchumi inakusumbua, iwe hujapata mke mwema, uwe unatafuta ni mchumba, Yesu anaweza kukupa. Unatangatanga tu kwa sababu hujajua kwamba uliye naye ni mkuu kuliko hivyo vitu unavyoviona. Hebu njoo kwa Yesu mwana wa Mungu awe salama yako, akutunze, akuhifadhi. Tumemwona Yesu katika mambo mengi.
Na namna ya kumshuhudia Kristo ni ngumu na kumwelezea ni ngumu, lakini ukikaa mwenyewe kwa Yesu, hebu njoo uonje uzuri wa Yesu. Yesu ni mzuri, na huyu ndiye aliyepigana kwa kina Shadraka walipomuona na kumtetea. Hata leo anatupigania, hata leo anatushindia. Ametuvusha katika maeneo mengi, ametuvusha katika magumu, ametuvusha tulipopita katika magumu, ametuvusha kama alivyowavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, ndivyo ambavyo hata sasa anatuvusha katika magumu, bila kujali unapitia mangapi, bila kujali unapita katika hali gani. Unapopita katika magumu, hebu mtafute Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako, awe mtetezi wako. Mtumishi wa Mungu, neno linakaza habari za mtumishi wa Bwana Shadraka, Meshaki na Abednego. Tunaona jinsi ambavyo walisimama kwa imani na walikataa kuiabudu sanamu ambayo Mfalme Nebukadneza aliamuru waiabudu, na kwa sababu ya imani yao wakasema, hatuko tayari mfalme kusujudia sanamu yako. Tunamwamini Mungu kwamba Mungu tuliye naye atatuokoa na tanuri la moto. Hata mfalme alipofika hatua ya kuamuru kwamba sasa na kuamrisha kwamba wapelekeni watu hawa kwenye tanuru la moto, waliendelea kuimba na kusifu wakimshangilia Mungu wao, kwamba wanaamini kwamba wanaposafiri kwenda kwenye tanuru la moto walijua kabisa kwamba wanaye mtu mkubwa anayeweza kuwashindia. Na hatimaye walipoingia kwenye tanuru la moto waliendelea kuimba nyimbo za sifa, walimshukuru Mungu kwa matendo makuu, walimshukuru Mungu kwa jinsi alivyowatendea. Hawakujali adha iliyoko mle ndani, hawakujali mateso yaliyoko mle ndani, kwa sababu ya imani yao waliamini kwamba tunasafiri pamoja na Mungu wetu. Naye Mungu akamtuma malaika, wakasujudu wote, wakamsifu Mungu wote katika tanuru lile. Ndipo mfalme akasogea. Aliposogea, Biblia inatuambia ya kwamba baada ya kusogea, alipofika akakuta kuna watu wanne, akawaita watumishi wake, akasema, jamani, tulipokuwa tunawatupa watu hawa tuliwatupa wangapi? Wakasema tuliwatupa watu watatu. Akasema sasa ninaona watu wanne. Ndipo akaruhusu watoke, akawaambia tokeni nje. Wanapotoka yule mtu wanne akawa amepotea. Ndipo baadaye wakakuta Shadraka na Meshaki, kwa ukuu wa Mungu, kwa sababu Mungu ana nguvu, walitoka ndani ya tanuru, hawana hata harufu ya moto, walitoka na nguvu ya Mungu, wakiendelea kumsifu na kumsujudia Mungu wao, wakiendelea kuimba nyimbo za sifa kwamba asante Mungu umetushindia. Ndipo baada ya kuona muujiza ule ambao wana wa Mungu wametendewa, mfalme akatangaza amri, akasema kuanzia sasa Mungu anayestahili kuabudiwa ni Mungu wa Shadraka na Meshaki. Hebu mwana wa Mungu, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema. Mungu aliyefanya kipindi cha Shadraka hata sasa anafanya. Watu wengi wanayumba na imani zao, watu wengi wanatangatanga, wanamtafuta Mungu aliko. Mungu yuko hapo hapo ulipo. Hebu mwana wa Mungu, simama kwa miguu yako kama watumishi wa Mungu walivyosimama. Simama, mtangaze Kristo, mtetee Yesu wa Nazareti. Yeye ukiwa upande wake na yeye atakuwa upande wako, kama ambavyo alikuwa upande wa kina Shadraka. Hata sasa anafanya, hata sasa anatenda. Umetangatanga na imani, umetangatanga na vitu vingi, ukitafuta uponyaji. Uponyaji upo kwa Yesu, uponyaji upo kwa Yesu. Watu wamehangaika sana, wengine wanahangaika, wanatafuta kwamba Mungu yuko wapi. Mungu yuko hapo hapo ulipo, mwana wa Mungu. Hebu simama kwenye misingi ya imani. Yesu akuponye, Yesu akugange. Yuko anayeweza kuponya. Inawezekana unaumwa saratani, inawezekana unaumwa magonjwa mengi, magonjwa mengi shetani amemwaga ambayo hayana majina. Mahali pengine umekata tamaa, hauna hata matumaini. Yuko Yesu anayeweza kukuponya, yuko mganga, yuko tabibu mwema, yuko daktari mwema anayeweza kukutibu majeraha yote ya nafsi. Njoo kwa Yesu awe salama yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Usitafute na kutangatanga. Unapotangatanga, Biblia ilishasema kwamba siku za mwisho kutakuwa na watu wengi, manabii watajitokeza, watu wengi wanakimbilia miujiza, wameacha kumtafuta Yesu. Watu wengi wamekuwa wavivu kulisoma neno la Mungu, wanakimbia kutafuta miujiza. Nataka nikwambie, Yesu aliyefanya kipindi cha kina Shadraka hata sasa anatenda.
Mungu akusaidie mwana wa Mungu. Hebu simama kwa misingi ya imani. Simama na Yesu. Yeye yuko, baba yako hajasafiri wala hayuko likizo kwa ajili yako. Muda wote anakupigania, muda wote anakutetea. Yeye ni Mungu, hapana Mungu mwingine. Yeye ni mfalme wa wafalme aliyefanya wakati ule, hata sasa anatenda. Na Mungu akubariki mwana wa Mungu. Amen. Naomba niombe. Mungu wetu na Baba yetu, mfalme mwema, ninakushukuru kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Umesema na Watanzania wote. Tufundishe Bwana, tuonye, tukaripie. Unatufahamu vizuri. Wengine wanatangatanga kwa sababu ya magumu wanayoyapitia. Uko Mungu ambaye unamfahamu kila mtu sawa na uhitaji wake. Nenda kamponye mama yule. Wengine wako maodini, wanategemea neema yako. Yesu, nenda kawaponye. Uliyejifunua kipindi cha Shadraka na Meshaki, hata sasa nenda katende. Watendee watoto wako, watokee, wakuone Bwana. Wengine wanaumwa wako majumbani, wengine wako mahospitalini, wengine wanapita katika adha kubwa, wengine ni ndoa zinawanyanyasa, wengine ni uchumi unawanyanyasa. Yesu wa Nazareti, waonekanie, usinyamaze kwa ajili yao. Watokee Mungu wa mbingu na nchi, uliyefanya wakati ule, hata sasa tutokee kwa jina la Yesu. Amen.